Vya Korona. Huko Malindi, kituo cha elimu Resource kinakamilisha hatua za mwisho za kuweka mpango wa kuwaelimisha watoto wakati wako nyumbani. Watoto hao watakuwa chini ya uangalizi wa walimu na wataalamu watakaokuwa wakitumia mtandao kuwaongoza. Hata hivyo, wasimamizi wa kituo hicho wamewataka wazazi kuzingatia hatua zilizowekwa na serikali kwa kinga watoto wao na virusi vya korona.
My name is Gabrielle, and I'm here with.
We have a lot of contents for the students, and through the training whereby the teachers were trained how to use the Kolibri, the teachers themselves can create their own content. And these contents, they are creating them from the very textbooks that they use at schools. So moving forward with the Kolibri, now that the government, our country Kenya is experiencing a lot of this challenge due to the coronavirus, the students are stuck at home.
My target, obviously, is to cover the whole country, but this is when the government will accept to work with us. Remember, the content we have is limited. If they can add more people to come and help us create more contents, it's good to cover the whole country.
What we need to do is boost the access that we have via the internet to be able to send this signal from our server out into the homes around the county. That will allow children to create an account, to access Kolibri and start working on the content.
Wanabodaboda katika kaunti ya Nakuru wametaka serikali ya kaunti kuhakikisha wanapata maji na sabuni ya kunawa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Mwanahabari wetu Joan Leting alizungumza nao, hebu tupate kauli zao kwa sasa.
Si kwamba tiba tu ni kwa sababu tu ya kutafuta dawa, hapana. Lakini kanisa ni jambo linafaa sana. Serikali iangalie kuhusu kanisa, iachilie misikiti na kanisa, watu muombe Mungu ili kwamba watu wapate kufanya nini, wapate kupona katika ugonjwa huu.
Asante. Mwingine?
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Benson. Hii harakati ya mapambano na Korona kwa saizi ukweli tu kujipanga ni ngumu, sababu imepata watu kama wana kitu kwa mkono, na saizi tunaomba serikali tusaidie, sababu sisi watu wa boda ni lazima tutoke ndio tupate, na saizi kila kitu imefungwa, hakuna wenye tunabeba sababu ya ugonjwa wa Korona. Na hii Korona naona imeogopesha wengi saizi, hata salamu ni shida, kila kitu ni shida, hata kutembea ni shida. Mtu akikuona anaona utampatia Korona. Sasa sijui tutafanya namna gani ndio tupate wateja wenye tunaweza beba.
Asante. Wa mwisho?
Kwa majina naitwa Robert Atancha. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Kwanza kabisa ningependa kushukuru President Uhuru Kenyatta na serikali yote kwa ile hatua ambao wamechukua. Kusema ukweli, Korona ni ugonjwa ambao imetetemesha dunia mzima. Lakini sisi kama Wakenya kuna wakati mwingine tunalaumu viongozi wetu. Lakini wakati huu tukijaribu kuona vile serikali imejaribu kuonyesha ya kwamba inaweza ikatuchunga. Kusema ukweli, tungependa kuishukuru sana. Ningependa kusema hii ugonjwa ya Korona, kusema ukweli, imetuhangaisha kama wananchi wa kawaida. Kwa sababu sasa hata ile pesa mtu alikuwa ameweka kidogo tumekula tumemaliza. Hata nilikuwa naona hapa Nakuru constituency tulikuwa tupatia, Mheshimiwa Arama alikuwa ametangaza apatiane bursaries. Lakini kwa sababu serikali ilisema itaki mambo ya gathering, mashule zikafungwa, akarudi akatangaza ya kwamba wazazi waende mpaka ile wakati mwingine itakuja kufanya nini? Serikali itarudisha mambo normal. Pia ningependa kusema jamani, sisi kama wananchi wa kawaida hatuna pesa. Tungependa viongozi wetu hapa watusaidie. Kwa sababu sasa kama bodaboda hapa unasikia mtu alikuwa anatembea, watu walikuwa wanapanda 50, sasa hivi tunakanyaga mguu. Mimi nimetoka Kaptembwa. Kutoka Kaptembwa mpaka hapa na mguu. Kwa sababu gani? Sina ile 50 ya kupea nini? Mtu ya bodaboda. Hata leo asubuhi nimesikia watu wamepanda kwa Mheshimiwa Arama hata hawana chakula kutoka Maronda pale. Wametoka Ronda kila mahali kivumbini wamejaa. So ningependa kuambia wananchi hata wakati mnapanda kwa Mheshimiwa Arama tafadhali mchunge, msimpatie Korona kwa sababu yeye ni kiongozi na pia mnaweza enda kwa usaidizi ili.
Asante, asante, asante,
So mimi sitaki maneno mingi, ningeomba Mungu atusaidie.
asante, asante.
Na mtazamaji, kilio cha wanabodaboda kaunti ya Nakuru bila shaka ni kilio ambacho wengi wanalia na hasa wafanya biashara. Hebu sasa